Kazi haikuwa ndogo.
My dear one.
Mimi nitaua mtu. Si una hakika yumo humu? Wewe. We kijana wewe, mimi najua kila kitu. Fungua humo. Fungua nakwambia. Kama yumo humo. Sisi mimi sina haja ya kuita polisi wala nini. Mimi mwenyewe namalizana naye. Mwenyewe namalizana naye. Mke wangu kweli, mke wangu mimi amchukue yeye. Kweli?
Edward.
Mzee Kigogo.
Sikiliza nikwambie. Mimi ni mtoto wa kiume alafu siwezi kuogopa vita.
Je, fungueni humo.
Nitajua ni jinsi gani ambavyo naweza nikakutetea.
Fungueni, mimi najua kabisa.
Hakitatokea kitu chochote, sawa?
Wewe humjui huyu.
Wamo kweli humo.
Relax, kuwa na amani. Mimi siogopi chochote kwa ajili ya mapenzi yako tu.
Huyu atamchukuaje mke wangu? Fungua hapa, mimi nitakuja. Mimi nitavunja mlango sasa hivi.
Unasikia?
Navunja mlango.
Nishapata jibu lake na najua jinsi gani ambavyo nitakutetea. Tulia.
Mimi sasa navunja mlango. Si hataki kufungua.
Gonga kwanza. Gonga tena.
Mimi navunja. Sasa mbona wafungue?
Baba.
Wako wapi?
Vipi, uko sawa?
Wako wapi?
Wamekimbia.
Yaani Warda wewe.
Naomba nishauri rafiki yangu. Hivi unamkumbuka yule shemeji yako yule machachari?
Nani huyo?
Kaka fulani hivi mweusi kapanda hewani jabali jabali fulani hivi ana mandevu ndevu.
Oh, unasemea mkango? Haki ya Mungu. Ehe.
Bwana, naona penzi nishazama moja kwa moja. Yaani yule kaka nampenda, Rahma sikudanganya. Yuko hapa.
He.
Yaani lolote analoweza kusema mimi ni wala tu. Yaani paka huyo mume wangu mwenyewe naona si kitu.
Unakisikia unachokiongea au ili mradi tu unatoa maneno kwenye kinywa chako? Hivi yule mzee akija kufahamu huu upumbavu unaofanya, nikupe siri Warda, watu wazima wakija kuoa wasichana kama sisi, kuua kwao ni kitu cha kawaida. Sasa jiponze uone wewe uhai wako unaviteketea huko unauona.
Aliyekwambia mimi naogopa kuuawa ni nani? Yaani mimi jinsi ninavyompenda yule kaka, niko tayari kufa. Yaani sio kuniole baba mume wangu. Yaani hata yeye mwenyewe akisema njoo nikuchinje, nikuweke ndani, niko tayari. Unajua nampenda yule kaka kiasi gani? Eh?
Sawa. Mimi nitafanyaje?
Yaani yule mzee aoni asikii kwa ajili yangu. Labda wewe utoe mguu mosi mguu pili uende kumwambie. Na nikisikia.
Yaani Warda, unavyofikiria mimi naweza nikatoka hapa nikamfuata yule mzee eti shemeji, mimi nimekuja hapa Warda na mtu, wewe anakulaghai. Siwezi hata kuthubutu. Furaha yako Warda ndo furaha yangu mimi. Mtu wako wewe ndo shemeji yangu mimi. Yule mzee mumeo, yule mwingine danga. Ninachojua mimi, ndugu yangu chakula kipiki bila mafiga haya.
Aswa.
Kwa hiyo kuhusu mimi kubwabwaja mimi Mbeya sikatai. Ila kwa hilo ako kwa kweli
Hapo hapo kwenye umbea, naomba umbea wako ishie hapo hapo kwenye chini ya mti wako hapo. Yaani haya maneno yapigwe na upepo yapite. Lazima ukija kunigeuka kwa yule baba akaja kuninyonga mle ndani.
siwezi kusema mpenzi, hata usijali. Kwa sasa hivi unaelekea wapi?
Ndio naenda kwa bwana mkubwa.
Wewe. Wewe mimi umenishinda tabia, hata uoga huna.
Hivi unajua penzi la yule kaka wewe? Ingekuwa hata wewe ungedata. Hebu niache mwenzio mimi. Nanichelewesha.
Mungu wangu. Hey. Haya.
Swala la maji acha, asante sana. Acha tu. Mimi hapa nimekuja kwa swala moja tu. Unajua nimetoka nyumbani, nimekuta mlango umefungwa na nikajaribu kumpigia simu mke wangu, haipatikani. Nikaona bora nije kwako kwa sababu wewe ndio rafiki yake kipenzi, unaweza ukajua yuko wapi.
Shemeji, mbona kama hilo swali unaloniuliza kwangu halina majibu? Kwa sababu Warda wewe ujue mkeo. Hivyo kwenye mambo yenu mnahusika nyinyi wenyewe. Ila kwa kuja kwangu mimi hapa Warda hii wala sijamuona.
Hata katika wale marafiki zenu wale wa saluni hujawauliza? Maanake yuko ananiaga sana na anaenda saluni na anakupitia.
Yaani shemeji yangu Warda sijamtia machoni hapa. Yaani hapa nilipo nina hamnaye, maana na wiki nzima sijakaa kudogoda naye mimi ndugu wangu. Sijamuona mpaka na misi.
Shemeji, basi acha mimi nirudi nyumbani, inawezekana nikamkuta kule, na kama nikimkuta nitakupa taarifa, lakini vile vile na kama akija huku basi mwambie mimi nilipita.
Sawa shemeji, atarudi tu.
Inawezekana nikamkuta kule kasharudi.
Karibu shemeji.
Asante sana.
Unajua Mwenyezi Mungu alimuumba mwanamke kuwa ni mlezi wa mwanaume. Tangu tuanze kuwa katika mahusiano yetu, ni kitu pekee ambacho mnakienjoy kwako ni vile ambavyo wanipa mapenzi mazuri, lakini pia unanilea kama mama. Unajua, unanisikiliza, unaniheshimu, wanipa mapenzi matamu sana. Noma.
Baba,
Oh, mama.
unajua nini?
Ndio.
Najivunia sana wewe kwa mwanaume wangu.
Yes.
Na ndio maana hata ukiniambia tutoke out nakuwa niko kifua mbele sana.
Come on.
Unajua kwa sababu gani? Umebarikiwa kila kitu.
Mimi sitaki bana.
Kiukweli kama ingetokea wakanipa hii dunia yote, basi mimi yote ningekukabidhi.
Wacha bwana, Warda bwana, wacha bwana, nini bwana? Unajua mimi nafurahi sana kusikia maneno yako mazuri. Usifanye hivyo bwana, Warda, sasa nikabidhi dunia mimi nitaibebaje? Yaani yote yangu, mabwawa, samaki, ng'ombe, kuku, yaani kila kitu changu. Utatisha. Eh? Nakupenda.
Kwanza pole kwa uchovu.
Shoka bambe ila kofi la mpenzi aliumi.
Alafu kingine, kama jinsi nilivyosema, ningepewa dunia ningekukabidhi yote. Hapa najiona watu nafikiria kwamba nitoke hapa kakuchukulia pesa kidogo. Penzi, mbona kama hujafurahi?
Kweli sijafurahi my dear. Na sijafurahi hapa kwenye kiasi kidogo cha pesa ambacho nataka kwenda kunichukulia. Kwa nini iwe kiasi kidogo? Kwa nini isiwe kiasi kikubwa au kingi? Kweli mke wangu unapambana sana unajua. Unachukua pesa tunakula bata, tunakwenda klabu, tuna shine, tuna mionekano mizuri. Lakini bado hatujafika ile sehemu ya kutoboa. Yaani katika maisha kuna kitu kinaitwa kutoboa life. Unajua? Alafu yule mzee jinsi alivyo, yule mzee Kigogo ni mzee fulani ambaye anakuchukulia wewe kama yani ana ule ulimbukeni wa mapenzi, unajua? Anakuona kama malaika ambaye kashushwa leo, yani Anakuwa na muwasho muwasho kwenye mwili wake. Akikuona yeye anakuwa anatetemeka. Wewe hujajua hata hicho kitu. Usifikiri tu mpo kawaida katika mahusiano. Ana data kila muda anapata chaji kichwani. This is your time. Tumia wakati. Maliza kila kitu, komba. Yaani usiache hata ile shilingi ya zamani, usiache. Ili na sisi tuwe na dunia yetu, tutambe. Tuitwe mabosi, tuitwe matajiri. Wewe mshenzi ana pesa nyingi mbwa yule. Shauri yako.
Lakini haufikiri kwamba yule mzee ni mstaafu? Hujawahi kuhofia kukamatwa? Tunamfanyia mambo mengi sana.
Wanasemaga mwanamke ameumbiwa hofu. Hilo wala siwezi kushangaa kwamba wewe kwa nini unakuwa na hofu. Lakini nataka nikwambie kitu my dear. Kuna watu mpaka leo bado wapo jela lakini wanaishi kishefa. Wanakula mayai, bata zinaendelea, wanaletewa mpaka bia. Kila kitu ambacho unachokitaka, hata ukitaka kupelekwa club unapelekwa. Nazungumza hivi kwa sababu ninauelewa. Pesa ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Umeshanielewa? Kwa hata wewe ukienda jela unahofia, wakati una pesa. Si unaishi, ukitaka kwenda club kamata pale defender nipeleke club nikale bata. Baadaye unarudishwa. Sijaongea sana nikafungwa bure, lakini ukweli ndio huo. Huo ndio ukweli my dear.
Yaani maneno yako kama yanaingia yanatoka, yanaingia yanatoka. Kama vile unaanza kuniteka vile.
Nielewe mke wangu, mimi nataka tuishi maisha yetu. Sio maisha ya kujunja junja kama kuku bwana.
Basi usijali.
Kwa utafanya hivyo.
Niko kwa ajili yako.
Nimefurahi kusikia hiyo.
Niko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako.
Oh wow!
Haipatikani. Ina maana kazima simu sasa.
Father, vipi? Mbona kama uko sawa? Nini tatizo?
Mlango umefungwa na hata sijui mke wangu kaenda wapi. Napiga simu hapa na simu imezimwa. Nimeshachanganyikiwa. Sijui nitapata. Na hii tabia ya kuondoka bila kuaga. Ndio hapa nakaa namsubiri tu.
Pole sana mzee wangu. Lakini siku zote anasema mapenzi ni upofu. Na mimi naelewa kama mzee wangu umempenda yule mwanamke. Lakini we ni mtu very smart. Una heshima zako. Lakini mimi nikikuangalia hamuendani kabisa na yule mwanamke.
Wewe unasema nini? Katika wanawake ambao wanaonipenda hakuna kama wale. Yaani hakuna. Na mimi mwenyewe nina uhakika ananipenda zaidi ya kunipenda. Na ndio maana mimi nampenda. Ni kila kitu tu ni yeye. Yaani siwezi kumtafuta mwanamke mwingine yoyote zaidi ya Warda, mimi ambaye ndio naweza kuishi naye. Jambo langu, jambo langu.
Vizuri sana. Mimi naelewa yote na nakuelewa unachokizungumza. Lakini ukienda mbele ukirudi nyuma, utaendelea kuteseka kila kukicha. Utaendelea kuyapitia yote ambayo unapitia kwa huyu mwanamke mpaka pale ambapo akili yako itaamka. Mimi najua wewe ni babangu, mimi ni mwanao, sisi wote ni wanaume. Kuna wakati lazima tuambiane ukweli.
Ha.
Wewe utaniambia ukweli gani? Ukweli gani uniambie jamani? Mimi labda nina wazo. Mimi wazo langu. Kama wewe unaweza ukazunguka huku na mimi nikazunguka huku, tunaweza tukamkuta dukani huku, wewe ukipita kule unaweza kumkuta, ikawa rahisi kumpata.
Mimi najua alipo. Kwa hiyo hamna haja yote ya kuzunguka zunguka, najua alipo. Lakini je, una kifua cha kuvumilia hayo yote?
Hilo jambo jepesi. Wewe kama unajua alipo, twende tu, twende. Wala hakuna wasiwasi, twende tu.
Warda na mwanaume mwingine, na huyu ni mwanaume ambaye anachukua muda wake mwingi sana. Pindi unapotoka tu nyumbani huanzisha ratiba nyingine ambazo wewe binafsi huzifahamu. Najua mzee wangu umechoka, ukirudi kama saizi unahitaji mke wako nyumbani, lakini ona sasa hayupo. Nipo tayari kukupeleka alipo.
Jordan, yuko wapi? Yuko wapi mke wangu? Mimi yani nipeleke na nitakupa laki hizi, 200,000. Wewe nipeleke wale alipo. Nipeleke nikamuone mke wangu, nimchukue mke wangu mimi nirudi naye. Basi wala sina jengine.
Sawa.
Mimi nitaua mtu. Si una hakika yumo humo? Wewe. Wewe kijana wewe, mimi najua kila kitu. Fungua humo. Fungua nakwambia. Kama yumo humo. Sisi mimi sina haja ya kuita polisi wala nini. Mimi mwenyewe namalizana naye. Mwenyewe namalizana naye. Mke wangu kweli, mke wangu mimi amchukue yeye. Kweli?
Edward,
Mzee Kigogo.
sikiliza nikwambie. Mimi ni mtoto wa kiume alafu siwezi kuogopa vita.
Je, fungueni humo.
Nitajua ni jinsi gani ambavyo naweza nikakutetea, hakitatokea kitu chochote, sawa?
Fungueni, mimi najua kabisa. Bana.
Wewe humjui.
Wamo kweli humo.
Relax, kuwa na amani. Mimi siogopi chochote kwa ajili ya mapenzi yako tu.
Huyu atamchukuaje mke wangu? Fungua hapa, mimi nitakuja. Mimi nitavunja mlango sasa hivi.
Unasikia?
Navunja mlango.
Nishapata jibu lake na najua jinsi gani ambavyo nitakutetea. Tulia.
Mimi sasa mimi navunja mlango. Si hataki kufungua.
Gonga kwanza. Gonga tena.
Mimi navunja. Sasa mbona wafungulia? Baba. Wako wapi?
Vipi, uko sawa?
Wako wapi?
Wamekimbia.
Mjumbe.
Nani nani?
Mjumbe, nimekuja hapa na swala moja. Swala moja. Mimi nimemfumania mke wangu. Na kuomba mjumbe ukanisaidie nimpate mke wangu Warda.
Sasa unaingia kwenye mji wa mtu huna salamu, unakurupuka kueleza matatizo yako tu. Na vipi? Mbona umeloa? Kuna mvua ulikotoka?
Ndo hayo mjumbe ambayo kilichonileta hapa. Mimi nimetoka hapa na mwanangu tumeenda kufumania. Yalonikuta ndo hayo. Nimekuta tu maji mwa sijijui. Watu pulu pulu sijui wamekwenda wapi.
Na huyu naye nani?
Huyu mimi ni mwanangu wa kwanza wa kiume.
Mwanao huyo.
Huyu ndo mwanangu.
Kwa hiyo ndo alikwenda kushadadia mama yake aliko.
Kamuona, ndio maana akaja kuniambia mimi.
Wanasema msema peka kaiba sheria. Kama ni hivyo, twende nyumbani kwako tukampate mkeo naye aeleze ilivyokuwa, isije ikawa unatengeneza visa tu.
Mjumbe, nyumbani huwezi kumkuta. Eti tutamkuta wapi?
Twende nyumbani kwako.
Vipi?
Nahisi kama moyo unataka kutoka. Kwa niliyokuta ndani.
Kwa nini?
Huwezi amini mjumbe. Niliyokuta ndani natamani moyo utoke. Kuna pesa niliweka mimi na mke wangu. Ni siri yetu watu wawili tu. Sikuzikuta. Mke wangu kaiba pesa zote jamani. Nimeenda kuangalia hazipo. Kaiba mke wangu mwizi. Takuwa mgeni wa nani mimi yake ya huko?
Baba, ina maana ulikuwa unaweka pesa ndani?
Ndio mwanangu. Ndio mwanangu. Zile pesa ilikuwa ni yangu. Tukanunue mashamba na tuanzishe maisha mapya.
Sikiliza mzee mwenzangu. Umevuna ulichokipanda mzee mwenzangu. Waswahili wanasemaje? Kila mpanda hila huvuna majuto. We ni mtu mzima. Katika kuoa ulipaswa uwe na maamuzi, utafute mtu wa rika yako. Umekwenda kujichukulia mtoto yule mdogo, leo yanakukuta hayo. Majuto mjukuu. Mzee mwenzangu, uwe na subira. Umesikia bwana? Na vijana wanasemaje? Cha mbele mali yako, cha nyuma mali ya polisi. Huyo mwenzio ametangulia na chake, kilichobaki sasa kakuachia wewe. Sasa uvumilie, umtafute, aidha ubadilishe mawazo kupata mke mwingine. We kijana, we si ulimshauri babako kwenda kufumania? Sasa umshauri tena ili moyo wake utulie. Kinyume cha hivyo, haya ni matatizo. Mimi naondoka jamani.
Najuta. Najuta pesa zako.
Baba, siku zote majuto ni mjukuu, na kuteleza sio kuanguka, na bora ukosee chochote kile utarekebisha, lakini sio kukosea mke. Najua ni ngumu kuzoea, lakini hatuna budi. Pole sana baba.
Ni bora ningekusikiliza mwanangu.